Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa mawaziri wote mliopo mkiongozwa na waziri wa sekta Mheshimiwa Kamwelwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Waheshimiwa manaibu mawaziri, waheshimiwa viongozi wote tulioko hapa, bila kuwasahau viongozi wetu wapendwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kutoka bungeni tumekuja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuna baadhi ya wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya miundombinu wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Kakoso ambaye yuko hapa. Miongoni mwa wabunge hao yuko mjumbe mpya kabisa wa kamati ya miundombinu ambaye ningependa kumtambulisha mbele yako, Mheshimiwa Miraji Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, mbunge wa Ikungi. Nitaka kuambia watu wa Ikungi tu kwamba mbunge wao yupo na ameshaanza kuchapa kazi, waendelee kumpa ushirikiano. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, tukio la leo ni la kipekee sana, na mimi si nia yangu kuchukua muda wako, lakini niseme tu yafuatayo. Miaka ya mwanzo ya 90 iliwahi kununuliwa rada, na rada hiyo ilipigiwa kelele sana katika vyombo mbalimbali vya habari hapa Tanzania. Sina nia ya kurudia kulitokea nini, lakini wengi wenu mnafahamu. Zoezi la ununuzi wa rada ile ulikuwa na mapungufu makubwa sana, na kulikuwa na harufu harufu fulani za matumizi yasiyokuwa sawasawa. Miaka 18 baadaye, maamuzi ya serikali yalikuwa ni kwamba ni vizuri fedha zilizotumika kununua rada hiyo zikarudishwa hapa nchini. Hiyo rada ilikuwa imenunuliwa katika nchi ya Uingereza kwenye kampuni moja kubwa la masuala ya vifaa vinavyoangalia masuala ya anga, masuala ya aerospace systems. Baada ya juhudi mbalimbali za serikali kushindikana, ilionekana baadhi ya wabunge waingilie kati kujaribu kufuatilia jambo hilo. Bahati nzuri nadhani Mheshimiwa Zungu yupo. Yupo Mheshimiwa Zungu, alikuwa ni mmoja wa hiyo timu ya wabunge wanne, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Waziri Kairuki, Angellah Kairuki wa sasa, Mheshimiwa Cheyo, ni bunge lililopita, na mimi niliongoza timu hiyo nikiwa naibu spika wa bunge wakati ule. Nilikuwa timu ya wabunge wanne. Tukaenda Uingereza kwenye mabunge yao yote mawili, kwenye mawizara yao ya serikali yao, na tulijikita pale makao makuu yetu ya ubalozi pale Uingereza. Tulifanya kazi kama ya mwezi mmoja, kazi moja kubwa sana. Tukaweza kufanikiwa kushawishi uongozi mzima wa serikali, bunge pamoja na ile kampuni iliyotuuzia rada kwamba kuna umuhimu wa kurudisha fedha zote zilizotumika kununua rada ile kule mwanzo katika njia zisizokuwa sawasawa. Kwa Mheshimiwa Rais, tuliweza kufanikiwa kurudisha nchini hapa paundi milioni 75. Yako mambo huwa hayasemwi semwi hivi, lakini ni muhimu sana katika nchi. Na nimesema kwa sababu gani? Leo tunazindua rada mpya ambayo imenunuliwa kwa njia sahihi kabisa, kwa taratibu sahihi kabisa, bila ufisadi wa aina yoyote ile. Na sisi bunge leo tunashuhudia mbele ya Watanzania kwamba ni kweli mambo yamebadilika. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, mambo yamebadilika.
Tunapata mambo haya sasa kwa uwazi na ukweli na kwa haki. Wakati ule kama ambavyo Mheshimiwa Rais huwa anasema mara kwa mara, tulikuwa tumeliwa. Mheshimiwa Rais ameshasema mara kwa mara, Watanzania tumeliwa, tumeliwa sana. Na kupitia chombo hicho tulikuwa tumeliwa. Kila aliyopo hapo apige hesabu tu, paundi milioni 75 ni shilingi ngapi leo? Ni fedha nyingi sana. Kwa ujumbe wangu kwa Watanzania, tuzidi kumuunga mkono rais wetu ili ashikilie hapo hapo alipokamatia, nchi yetu iweze kwenda mbele. Chombo hiki ni muhimu sana kwa usalama wa anga, lakini kwa usalama kwa ujumla wa nchi yetu, kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo Mheshimiwa, tumesimama kama bunge kukupongeza sana Mheshimiwa Rais, kuipongeza serikali yako, wote waliohusika na jambo hili, wizara, TCCIA na wengine wote kwa kazi hii nzuri na iliyotukuka. Kwa niaba ya wapiga kura wetu, sisi kama wabunge tunasema kazi hii ni njema. Tunawaomba tu wahusika wa usalama, mtakaohusika na vyombo hivi mvitumie vizuri, kiweze kudumu kwa miaka mingi, kiweze kututumikia vema. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa heshima hii ulionipa. Asante sana, asanteni sana.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi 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 tafadhali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.